فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, kwa nini ukipita mbele ya mwenye kusali unamharibia swala? Naomba dalili kama itawezekana. Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, swala hili ni lenye khilafu baina ya maulama. Kuna wanaosema kwamba sala haikatwi na kitu, na kuna wanaosema inakatwa na baadhi ya wanaopita. Kwa mfano, wako wanaosema mushriki akipita mbele, au mwanamke mwenye hedhi, mbwa, nguruwe, na kuna riwaya imesema punda vile vile. Kwa hivyo ni suala lenye khilafu baina ya wenye ilmu katika madhehebu mbalimbali, kwa vile ziko riwaya zimepokewa, lakini nyingine zimedhoofishwa na baadhi ya maulama. Lililothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwamrisha mwenye kusali, ikiwa anasali pahala ambapo hapana kitu mbele yake, basi aweke kitu, na kitu hicho wenye ilmu wamekiita sutra. Aweke sutra, kwa maana aweke kitu cha kumzinga mbele yake ili asipitiwe wakati anasali mbele ya kibla chake, baina yake na pale anaposujudu. Iwe mtu anapita nyuma ya kile alichokiweka kama ni kizuizi ambacho kinaitwa sutra. Kwa hivyo hiyo imethibiti katika sunna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamuru hilo, na kwa hivyo maulama wamesema mtu aweke mfano ikiwa fimbo anaichomeka au mkuki anaochomeka au hata jiwe au hata kile soji la ngamia. Muhimu kuwa pana kitu mbele yake ambacho kinazuia mtu asipite baina yake na pale anaposujudu. Ikiwa hakupata kitu, wanasema hata apige mstari kisha ndio asali. Na wakiwemo msikitini ndio wakiwa wanasali peke yao, basi mtu anasali karibu na ukuta au kuna guzo la msikiti, hiyo yote inakuwa ni kuweka hiyo sutra baina yake na pale ambapo anatarajiwa asipitiwe mbele yake. Na yule ambaye anataka kupita vile vile amekatazwa katika sunna kwamba asimpitie mtu mbele yake pale anaposali, apite kwa mbali, asipite karibu. Kwa hiyo hilo ndilo lililokuwa limethibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuhusiana na kukatwa sala kwa mtu akiwa anapita, naam, bali imethibiti vile vile mtu mwenye kusali ikiwa anataka kupitiwa na mwingine mbele yake, basi yule mwingine yeye mwenye kusali anatakiwa amzuie, anaweza kunyosha mkono akamzuia ili asimpitie baina yake na pale anaposujudu. Ikiwa hakuzuilika akafanya ukaidi, amsukume. Bali imekuja katika riwaya kwamba ampigane naye, kwani yeye ni shetani. Kwa hivyo imethibiti kwamba mtu aweke kitu mbele yake cha kuzuia wengine wasimpitie baina yake na anaposujudu, na ikiwa kuna mtu anakusudia kupita, basi amzuie kwa kuweka mkono au hata kumsukuma ikiwa amefanya ukaidi. Na kuna riwaya hata apigane naye, kwa maana atumie nguvu kumsukuma asipite mbele yake. Kwa ajili hiyo ndio pakawa pana khilafu, je, ikiwa atapita anamkatiza sala yake au la? Na kwa kweli ipo riwaya kama tulivyotangulia kuashiria, na riwaya hii ni inasema kwamba hakati sala ya mtu isipokuwa mwanamke mwenye hedhi na punda na mbwa, na riwaya nyingine imesema mbwa mweusi. Basi kuna hadithi ya Bibi Aisha iliyopokewa na Abu Daud vile vile na Al-Baihaqi kama Bibi Aisha aliposikia maneno haya alisema, bisama adaltumuna bilhimari walkalbi, yani ni kibaya mno hicho mlichotufananishia sisi, yani wanawake nakusudia, ni kibaya mno, ni kibaya mno hicho mlichotufananishia sisi wanawake na punda na mbwa. Kisha akasema laqad raaitu rasulallahi yusalli wa ana mu'taridatun baina yadayhi, mimi kwa hakika nimemwona Mtume wa Mwenyezi Mungu anasali hali ya kuwa mimi nimelala mbele yake, yani nimelala kwa mapana mbele yake. Fa idha arada an yasjuda ghamaza rijli fadhamamtuha ilayya thumma yasjudu, anapotaka kusujudu anakuwa nani sukuma mguu wangu kwa mkono wake, na mimi kunja au naikunja miguu yangu ili kisha yeye huwa anasujudu. Na katika riwaya akasema walbuyutu yawma idhin laysa fiha masabih, na nyumba siku hizo zilikuwa hazina taa. Kwa hivyo hapa inamaanisha ni sala ya usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali qiyamul layl wakati Bibi Aisha amelala mbele yake. Na kwa nini alale wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali? Vile vile kuna riwaya imebainisha, kataja katika sharhi al-Aini ya Sunan Abi Daud, kataja katika lafdhi kuna wa ana hidhaahu wa ana haid, kwamba alisema Bibi Aisha na mimi nikuwa mbele yake na mimi nimo katika hedhi. Kwa hivyo hizo riwaya zilizotaja mwanamke anakata sala ya mtu akimpitia mbele yake, ambayo baadhi ya wenye elimu wameidhoofisha, na nyingine imesema mwanamke mwenye hedhi. Basi hapa kataja wazi katika baadhi ya riwaya ya hadithi yake kwamba mimi niko mbele yake na mimi nimo katika hedhi. Pamoja na hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali, na kwa vile nafasi ndogo alikuwa akimsukuma miguu kidogo hivi kumshtua, na yeye anakunja miguu, anapata Mtume sallallahu alayhi wasallam kusujudu. Kwa hiyo pana khilafu katika suala hili, na Bibi Aisha inaonyesha kaikataa ile riwaya inayosema mwanamke anakatiza sala pamoja na punda na mbwa. Ndio maana akasema ni kibaya mno hicho mlichotufananishia sisi na punda na mbwa. Kisha ndo akasema kwamba mimi nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali hali ya kuwa mimi niko mbele yake, na katika riwaya kama tulivyosema amesema akiwa yumo katika hedhi. Kwa ajili hiyo samahat mufti mkuu wetu wa Omani Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah raa, alipoulizwa katika suala hili amesema kwamba suala hili lina khilafu kubwa, na anasema kwa kujumuisha zile riwaya mbalimbali, anasema naona ni wajibu mwenye kusali amsukume anayetaka kupita mbele yake na baina ya ile sutra yake, ikiwa ni ukuta au ni jiwe au ni fimbo, kile ambacho kakiweka mbele yake ili watu wapite nyuma ya kitu hicho. Kwa hivyo anataka kupita pale, anasema ni wajibu amsukume, au anayetaka kupita baina yake na baina ya pale anaposujudu ikiwa hakuweka sutra, na haimjuzii huyo mtu yoyote kupita baina yake na baina ya sutra au anaposujudu. Anasema ama kukatika sala, hilo anasema sikuona dalili. Kwa hivyo sala ya huyo mwenye kusali ikiwa anapitiwa mbele, anasema hiyo sikuona dalili kama inakatika. Kwa ajili hiyo anasema mimi ninaelemea katika rai ya Imam Rabi' na Hashim na Ibn Mahbub na waliochukua kauli yao katika maibadhi wal Maghrib, yani wa Algeria na Tunis na Libya, rahimahumullah. Anasema nachukua rai yao, na rai yao ni ipi? Kwamba wanasema sala sio kamba iliyo fungwa au iliyovutwa mbele ya mwenye kusali ikawa inaweza kukatwa kwa wanaopita, bali sala ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Kinachoyaunganisha ni wema wa moyo wa mja na kinachoyakata ni uovu wa moyo wake. Kwa hiyo wanasema kwamba hiyo ndio rai ambayo ana mili kuifuata, yani anaielemea rai hiyo ya kwamba sala Sio kama kamba iliyofungwa mbele ya mwenye kusali hata ikatike kwa anaopita, lakini anasema ni mawasiliano baina mja na Mola wake. Kwa hivyo kinachoyaunganisha ni wema wa moyo wake, yani kuwepo katika sala akiwa anahudhuria kwa moyo wake na ikhlasi na kujua anachokisema na kujali ile heiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa amesimama mbele yake. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kitayaunganisha mawasiliano hayo. Ama kinachoyakata mawasiliano hayo ni uovu wa moyo. Ikiwa moyo wake ni muovu na pale imekaa hahudhurii kwa moyo wake, anafikiria mambo mengine, basi hachungi heshima ya sala, hachungi heba ya Mwenyezi Mungu na kumhofu Mwenyezi Mungu wakati anasali na kumnong'oneza, huyo ndiyo ambayo mawasiliano yake na Mola wake yatakuwa yamekatika. Kwa hivyo ni suala lenye khilafu kama tulivyosema, wallahu a'lam.